Hii ni An-Nisaa TV. Hii ni An-Nisaa TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidina Muhammad abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-mushrikuna walau kariha al-kafirun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Baada ya kumhimidi Allah tabaraka wa taala pamoja na kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayuha almushahiduna alkiram, enyi watizamaji wetu wa An-Nisaa TV, watizamaji watukufu, karibuni tena katika kipindi chetu Tujifunze Tabia Njema, ambayo kipindi hichi tuko kwenye silsila ya kuweza kujifundisha sisi kama Waislamu tabia ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweza kutuachia na akatufundisha. Na nyote ambao tuko pamoja katika kipindi hiki, msisahau maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yenye kusema ya kwamba ametumilizwa katika kutimiza makarimul akhlaq, yani tabia njema. Vile vile tusisahau hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inayosema ya kwamba mambo mawili makuu ndiyo yatakayomuingiza mwanadamu au Muislamu hasa katika janna ya Allah tabaraka wa taala. Nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni taqwa Allah, ni kumwogopa Allah tabaraka wa taala, vile vile na kuwa na makarimul akhlaq au husnul akhlaq au tabia njema, asalihu al akhlaq. Kwa hivyo ndugu zangu katika imani, katika kipindi chetu cha leo katika kujifundisha tabia njema, mada ambayo tutakuwa nayo leo biidhnihi taala, tutasimama katika kujifundisha huququl jar, haki za majirani. Majirani ni watu ambao tunaishi na wao katika ubavuni mwa nyumba zetu, na kila mwanadamu au kila kiumbe katika dunia hii kina haki yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wametufundisha katika nususu sariha, katika nas au aya na hadithi ambazo ziko wazi. Ndugu yangu katika iman, kabla tuende ndani zaidi katika kufahamu kitu gani ambacho tumefundishwa sisi kama Waislamu kuhusiana na haki za majirani, ambao majirani ni wale tulionao ubavuni mwetu, anasema Sheikh Allah muhifadhi, anasema inna hadhihi shari'ata almubaraka, hakika hii sheria tukufu yenye baraka, yani tunakusudia shari'atul Islam au shari'atu Muhammadia. Anasema shari'atul Islam, sharia ya Islam, jaat bimakarimil akhlaq, sheria yetu ya Islam ndugu zangu katika iman imekuja katika kumpatia Muislamu tabia njema, makarimul akhlaq, akhlaki ambazo ni zenye kutukuzwa na ni zenye kusifika. Vile vile warafi'il adab, vile vile sharia imekuja kutuletea adabu nzuri iliyonyanyuka zaidi, adabu ambayo iko kwenye marhala ya juu. Wa jamilil muamalat, na muamala mzuri. Uislamu wetu umekuja kutufundisha namna ya kuamiliana katika njia ya uzuri. Mwanamume ataamiliana vipi na mwanamke, mwanamke ataamiliana vipi na mwanamume, mtu ataamiliana vipi na Waislamu, mtu ataamiliana vipi na wasiokuwa Waislamu, mtu ataamiliana vipi na majirani zake, ataamiliana vipi na Waislamu wenzake katika majumba ya ibada. Uislamu wetu umekuja kutufundisha jamil almuamalat, namna ya kutangamana, muamala mzuri kati ya watu. Mimma yadullu ala kamaliha wa shumuliha wa azamatiha, ambazo dalili hizo au sheria hiyo inakuja kutuonesha juu ya ukamilifu wake na ukusanyaji wake na utukufu wake.
Watanawuliha likulli aljawanibi walmasalihi walhuquq, na vile vile imebeba ama imekusanya katika nyanja zote na masalihi na mambo ambayo yana manufaa, walhuquq na haki. Falillahi alhamdu ala ma manna wa tafaddala, shukrani za dhati zimwendee Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kila neema aliyoneemesha na kila tukufu alilolitukuza. Wanasaluhu jalla fi ula an yuwaffiqana ajmain, na tunamwomba Allah tabaraka wa taala atuwafikie sisi sote katika kuyatekeleza mambo ambayo yanatufundisha namna ya kutengeneza akhlaq njema. Ndugu zangu katika imani, min al akhlaq, miongoni mwa tabia njema ambazo kwamba Muislamu atakiwa kujipamba nazo, miongoni mwa tabia ambazo mtu atakiwa azitambue na azitendee kazi ni kuwa na adabu na heshima na kuchunga haki za majirani. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala kwenye kitabu chake Al-Qur'anul Karim katika Suratun Nisa aya ya 36, tuipulike sana kwa makini aya hii. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala ameyazungumza mengi kwenye aya hii, lakini miongoni mwa mambo aliyoyazungumza Allah jalla jalaluhu na kutuhimiza ni namna gani Muislamu atakuwa anaishi katika kulinda haki ya ndugu yake, jirani yake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa'budu Allaha wa la tushriku bihi shay'a, muabudu Allah tabaraka wa ta'ala na wala musimshirikishe na kitu chochote. Hili ni jambo la kwanza la msingi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala amelizungumza kwenye aya hii ya Suratun Nisa aya ya 36. Asema, muabuduni Allah na wala musimshirikishe na kitu chochote. Mtu asimame kwenye kuimwabudu Allah, haki ya kumwabudu. Wabil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyie wema. Wabidhil qurba, na wale watu wa karibu. Walyatama, na mayatima. Walmasakin, na masakini. Waljari dhil qurba waljari junub, na jirani yule wa karibu na jirani wa mbali. Mahalu shahid katika aya hii, waljari dhil qurba waljari aljunub. Allah subhanahu wa ta'ala amewataja sampuli mbili hapa ya majirani. Akasema baada ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, humshirikishi Allah, hii tayari ushapata minha ya kwenda katika janna. Scholarship ya kwanza ya mtu kuingia katika janna ni kusimama katika kumwabudu Allah peke yake. Haitoshi hiyo, second ya pili ni kwamba na wazazi wawili uwafanyie wema. Ushapata jambo la pili la kupelekea katika janna. Lakini pia vile vile Allah tabaraka wa taala akataja mayatima ya tatu na maskini, kisha ya nne Allah tabaraka wa taala akatutajia sampuli mbili za majirani, wote wanatakiwa uwafanyie wema, aljari dhil qurbi, jirani wa karibu, na yule jirani ambaye ni wa mbali. Asema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii au katika sururu ya aya hii, baadaye akawataja na marafiki, akamtaja vile vile wabni sabil, mpita njia, na wale ambao mmewamiliki mikono yenu ya kuume. Akisha akasema inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura, Allah subhanahu wa ta'ala hapendi watu wenye kujivuna, hapendi watu wenye kujifakhiri. Kuna mnasaba gani katika swala la kujivuna na kujifakhiri kulingana na mtiririko wa aya hii tuliyoisoma? Lau kama Allah subhanahu wa ta'ala angelikuwa anazungumza kuhusu masala ya kina Firauni na kina Karuni na kina Abu Jahli na wengineo, kisha baadaye kukatajwa mukhtalan fakhura, tungesema hapa Allah subhanahu wa ta'ala awazungumzia wale ambao walitupa mipaka, walivuka mipaka, kisha baadaye wakawa wana kiburi, wanajifakhiri. Lakini kuna mnasaba gani Allah subhanahu wa ta'ala aanze na ibada kisha baada dhalika ataje ataje ataje, mwisho wa kuisha akasema inna Allaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Maana yake Katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wako watu hufanya kiburi na wakakosa kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Katika kuwatii wazazi wawili na kuwafanyia wema, kuna watu hufanya kiburi na kuwadharau wazazi wao wawili, na wengine kuwapiga na wengine hata kuwatukana. Katika kuangalia mayatima, kuna watu hufanya kiburi wakakosa kuangalia mayatima, wakawatesa mayatima. Katika swala la maskini, kuna watu hawaangalii maskini. Vile vile katika swala la jirani, kuna watu ahibba fillah huishi vibaya kwa majirani zao. Aishi na jirani yake kana kwamba aishi na mtu ambaye ni adui. Hazungumzi na jirani yake, hamfanyii ihsani, hamsalimii. Anapokuwa jirani yake ana matatizo, hasimami katika kumsaidia, bali husimama katika kumtesa na kumdhulumu na kumnyanyasa jirani yake. Leo kuna watu wangapi ambao katika maisha yao ya hapa duniani imefikia hadhi ya kuanza kuambizana ya kwamba mimi nikifa sitaki kumwona fulani jirani yake, kwa yale maudhi aliyomfanyia mwenzake au kwa yale mambo machafu aliyoyatenda kwa jirani mwenzake. Kwa hivyo Muislamu atakiwa kumfanyia wema jirani yake. Anapokuwa na tatizo jirani yako, simama na yeye. Waweza kumsaidia katika njia ya kipato, msaidie. Waweza kumsaidia katika njia ya kumpatia fikra, kumpatia maono na mawazo. Muislamu atakiwa kuishi vizuri na jirani yake. Usiwe katika wale ambao kwamba wakipishana kidogo na majirani zao, kitu cha kwanza anachokifanya ni kwenda kufungua redio, akaweka mziki. Ndani ya mziki ule kuna maneno ya kumchamba jirani yake, mtatuona paa safari hii, na maneno mengi tu ya matusi, pengine mtajiju, mambo chungu mzima. Usiwe katika wale majirani ambao watakuwa majirani wenzi wao au yuko bavuni na wewe hana furaha unapoingia ndani ya nyumba yako au kupita kwake. Hii ni miongoni mwa aya ambazo Allah subhanahu wa ta'ala anatuhimiza sisi kama Waislamu tuketi vizuri na majirani zetu. Imepokewa hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, asema Mama Aisha, umuhimu wa kumwangalia jirani. Mama Aisha asema, sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, nimemsikia Mtume wa Allah, rehma na amani za Allah zimfikie yeye, akisema, yaqulu, akisema, mazala Jibrilu yusini biljar. Hii hadithi ambayo ameipokea Alimamu Muslim, hadithi iko kwenye matni fupi sana, lakini kuna vitu muhimu kama Waislamu. Mpenzi wangu mtazamaji, uwe makini kwenye hadithi hii, kuna kitu cha kukipulika na kukizingatia. Mama Aisha asema, nimemsikia Mtume akisema, mazala Jibrilu yusini biljar, hakuacha Jibrili kunihusia kuhusu jirani. Yani Jibrili alikuwa akija mara kwa mara kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na akimuhusia, yani akimwambia na kuhusia ya Rasulullah kuhusu jirani, mfanyie wema jirani. Sasa Mtume ndio anayasema maneno haya kuambia Waislamu ya kwamba mazala Jibrilu yusini biljar, hakuacha Jibril akija mara kwa mara kunihusia kuhusu jirani, hata dhanantu, Mtume asema mpaka nikadhania, hata dhanantu annahu, mpaka nikadhania kwamba huyo jirani la yuwarithannahu, tutamrithisha baada ya kufa jirani yake. Rawahu Muslim. Twende kwenye hadithi nyingine alafu tuzisome insha Allah taala sharhi yake kidogo. Hadithi nyingine ameipokea Abdullah ibn Umar radhiallahu anhuma, ambaye huyu ni sahabi, mtoto wa sahaba ambaye alikuwa ni muqallid, mfuasi na mwigaji wa sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Asema Abdullah ibn Umar, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mtume wa Allah, rehma na amani za Allah zimfikie yeye, mazala Jibrilu yusini biljar. Hadithi imekuja kama mfano wa hadithi iliyotangulia ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha. Asema Hakuacha Jibrili kunihusia biljar, kuhusu jirani, hatta dhanantu, mpaka nikadhania, annahu sayuwarithuhu, kwamba huyu jirani ataweza kumrithi jirani mwenziwe. Muttafaqun alayhi, yani imepokewa na Bukhari na vile vile imepokewa na Muslim. Angalia kwenye hadithi hii Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Jibrili alikuwa akinihusia mara kwa mara, mara kwa mara Jibrili akinihusia kwamba halahala ya Rasulullah, kuhusu jirani. Ikiwa Jibrili atoka huko aliko, atumwa na Allah tabaraka wa taala mpaka kufika kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa lengo la kuja kumuhusia Mtume kuhusu jirani, yadullu ala adhamatihi, inajulisha juu ya utukufu wake, inaonesha wazi ya kwamba namna ya kumheshimu na kumtukuza na kumlinda jirani sio jambo dogo. Namna ya kulinda haki za jirani sio jambo rahisi. Ahibba fillah, ndugu zangu katika iman, wale ambao wanachukua maji machafu wakiwatupia majirani zao, wakiwatukana majirani zao, wakizini na wake wa majirani wao, wakiwaudhi watoto wa majirani wao, wakiwasema vibaya majirani wao, na wakiwaudhi kwa namna mbalimbali na majirani wao. Angalia, Jibril aja kwa Mtume kumuhusia kuhusu kulinda haki za jirani. Leo wangapi ambao tunavunja haki za majirani wetu, mpaka majirani hawana furaha na sisi majirani wao, mpaka akifariki mmoja katika jirani, majirani wengine wanafurahi, wanasema alhamdulillah, tumefiwa na kiumbe ambaye alikuwa anatukera. Kauluhu, neno lake Mtume aliposema, kauluhu, neno lake aliposema mazala, hakuacha, yufidu takarrura alwasiya, hii inafaidisha kukaririka ule wasia, yani ule wasia ulikuwa unakaririka min Jibril alayhi salam linabiyina sallallahu alayhi wasallam biljar, yani manake ule wasia unaonesha ya kwamba ulikuwa ukirudiwa ukirudiwa mara kwa mara, ambao wasia huu watoka kwa nani? Kwa Jibrili akimuhusia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusu jirani, birran, kufanyiwa wema jirani, wa ihsanan, na kufanyiwa mambo mazuri jirani, wa ikraman, na kutukuzwa yule jirani, wa qiyaman bihuquqihi, na kusimama juu ya kulinda haki zake jirani, wa muwasatan lahu, na kuweka usawa kwake yeye, wa atfan alayhi, na kumfanyia upole, atf, kumfanyia upole jirani. Kwa hivyo hili neno mazala kwenye hadithi ya Mtume yadullu ala dhalik, kwamba ni takarruri alwasiya min Jibril, kukaririka ule wasia kutoka kwa Jibrili kuja kwa bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ni kuonesha kwamba ni jambo muhimu. Katika kitengo cha pili cha hadithi ile Mtume alisema hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, Mtume asema mpaka nikadhania kwa kuhusiwa mimi na Jibril kwamba yule jirani atamrithi jirani yake. Ei, maana yake min kathrati alwasiya, kutokamana na nyasia zilivyokuwa nyingi, bihi, kwake yeye, dhanantu annahu yanzilu alayya wahyun min Allah, nikadhania kwamba itateremka wahi jua kwangu mimi kutoka kwa Allah, bi an yakuna liljari nasibu min mirathi jarihi, kwamba jirani atakuwa ana pato la kurithi kutoka kwa jirani yake. Na ibara hii imekuja taakidan wa bayanan, kutilia mkazo na kubainisha, li'idhami maqami ljari wa ma lahu min huquqi, kuonesha utukufu wa jirani na ukubwa wake na daraja yake pale alipo kwenye haki zake. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inaonesha kwamba jirani sio mtu mdogo kama vile tunavyodhania leo, kama vile tunavyokuwa na fikra finyo leo hii katika maisha yetu tuliyonayo. Hadithi nyingine ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ikiwa tunamzungumzia jirani na utukufu wake, hadithi amepokea Abdullah ibn Amr ibn al-As radhiallahu anhuma an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, annahu qala, Mtume asema, khairul ashabi inda Allah khairuhum li sahibihi, watu bora mbele ya Allah ni wale watu bora ambao watakuwa ni bora kwa watu wao. Yani kama ni mume Au kama ni mume atakayekuwa bora mbele ya Allah ni yule mume atakayekuwa bora kwa mke wake. Wa khairul jirani, na jirani bora inda Allah, mbele ya Allah, jirani bora ambaye atakuwa ni bora mbele ya Allah, khairuhum lijarihi, ni yule ambaye atakuwa ni bora kwa wao, yani atakuwa ni bora kwa jirani yake, ndiyo atakuwa ni bora mbele ya Allah. Hivi sisi ni mabora mbele ya majirani zetu? Majirani zetu wanafurahika wakituona, au majirani zetu wanasikitika wakituona? Je, majirani zetu wanafurahika na kuhisi raha pindi tunapowatembelea, au majirani zetu wanahisi ubaya tunapowatembelea na kutulaani baada ya kuondoka katika utembezi huo? Je, majirani wetu wanafaidika sisi tunapokuwa katika ujirani ule? Maanake bora ya jirani ni ule jirani ambaye analeta manufaa na faida kwa jirani yake, imma kwa kuweko yeye ndio watu wanapata stara, wanapata ulinzi, kwa kuweko yeye watu wanaheshimika, kwa kuweko jirani huyo ni sababu ya watoto wa jirani wake kuhifadhika, kwa kuweko jirani huyo ni sababu ya jamii au majirani wale ambao wamemzunguka wanahisi ya kwamba sisi tuko mahali ambapo tuko safe, au sisi ni majirani wale ambao majirani wetu wanatuogopa kwa kutuona na kuondoa watoto wao mbele yetu, kwa sababu sisi tumekuwa ni wabaya kwa watoto wao, au tumekuwa ni majirani wabaya kwa wake zao au kwa waume zao. Sasa hapa ni mahali pa kupulika vizuri sana, sisi ni majirani aina gani? Ni majirani wema au ni majirani ambao ni wabaya? Ndugu yangu katika imani, kabla twende kwenye hadithi nyingine, hawa majirani wamegawanywa katika sehemu tatu. Wamegawanywa katika sehemu tatu. Kuna jirani ni jirani lakini si Muislamu. Huyo ana haki moja ya ujirani. Yeye ni jirani lakini sio Muislamu, ana haki moja ya kufanyiwa ujirani. Lakini majirani wetu wasiokuwa Waislamu hawapati haki zetu, hawapati haki zao kutoka kwetu. Alafu ujirani wa pili ni yule jirani ambaye ni jirani yako na ni Muislamu. Huyo ana haki mbili. Ya kwanza ana haki ya ujirani, ya pili ana haki ya kwamba yeye ni Muislamu. Alafu tuna jirani namba tatu ambaye huyu ni jirani, ni Muislamu na pengine ni karibu au ni katika karaba, ni katika wale ma relatives wako. Huyu atakuwa ana haki tatu. Kwanza ni Muislamu, ni jirani yako na ni karaba yako, ni relatives wako, ni mmoja katika watu wako, pengine mjomba, shangazi wako karibu na we, basi hao wana haki tatu. Na hawa wote wanatakiwa kufanyiwa haki. Huyu ambaye ni Muislamu, ni jirani na ni familia, ana haki yake mara tatu. Mfanyie haki ya ujirani, mchukulie kama jirani yako, mchukulie kama ndugu yako Muislamu, innamal muslimuna ikhwa. Jambo la tatu, mchukulie kama mwanafamilia. Kile unachostahili kukifanya kwa mwanafamilia mfanyie huyo. Huyu wa pili ambaye ni jirani na Muislamu ana haki mbili, mfanyie haki ya ujirani na mfanyie haki ya Uislamu. Na huyu ambaye si Muislamu lakini ni jirani na si karaba yako, mfanyie haki hiyo moja ambayo ni haki ya ujirani, mfanyie wema kama jirani. Imekuja hadithi kutoka kwa Sa'd ibn Abi Waqas radhiallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema arba'un min as-saada, mambo manne ni katika furaha. Yani haya mambo manne ukiyapata ni katika mambo ya kukupatia furaha kwenye maisha yako na kukupatia amani na kukupatia utulivu, ukiyapata haya mambo manne. Na Allah tabaraka wa taala atujalie tuyapate hayo mambo manne. Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la kwanza almar'atu saliha, jambo la kwanza ambalo ni jambo laweza kukufanya wewe ukaishi na amani na furaha katika maisha yako ni kupata mwanamke mwema. Almar'atu saliha, mwanamke mwema. Mwanamke mwema ana uswafi nyingi. Miongoni mwa sifa alizonazo mwanamke mwema Yule mwanamke ambaye utakuwa ukimwamrisha, kwanza ukimtizama wewe mwenyewe wasikia raha, wahisi raha na furaha. Kisha ukimwamrisha, idha amartaha ata'atka, ukimwamrisha jambo la kheri basi anakutii, na kama wewe hauko anakuwa ni mwenye kukuhifadhi. Yani manake anahifadhi yale mambo ambayo hayafai kupatwa na mtu mwingine zaidi yako wewe mume wake. Ukifanikiwa ndugu yangu katika imani kupata mwanamke mwema, basi wewe umepata furaha. Na kinyume chake, hata mwanamke akibahatika kupata mwanamume mwema, basi amepata furaha, ameipata dunia yake na ameipata akhira yake, amepata utulivu na amepata furaha. Jambo la pili asema Mtume, almaskanu lwasiu au walmaskanu lwasiu, kupata nyumba yenye kukutosha. Almaskanu lwasi, nyumba pana, manake nyumba inayoendana na wewe, ile life yako, standard ya maisha yako. Kama wewe ni mtu wa kutaka nyumba ya rumu mbili, unaweza kuafford nyumba ya rumu mbili katika hali inayokustahili wewe, na ukaweza kuketi na amani. Ukiweza kupata mahali pa kutulia vizuri, papana pa kukutosha wewe na familia yako, ile ni jambo la pili ambalo humfanya mtu akawa na furaha katika maisha yake. Na ile hatupingani, ikiwa mtu ataishi kwenye nyumba ambayo imemdhiki, imembana nyumba ile, utaona mtu hana furaha na aweza kulalamika kila siku, mimi nataka kuishi kwenye nyumba kadha kadha kadha, vitu kama hivyo. Jambo la tatu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema waljaru salihu, ukipata jirani mwema, wallahi utaishi na furaha, utapata furaha ya maisha, ladhatul hayat, ile ladha na utamu wa maisha utaipata kwa sababu ya kuishi na jirani mwema. Jirani mwema, wakati ukiwa na harusi na furaha, atakuwa na wewe, atakupatia hanian, yani atakupatia pongezi, kama ni zawadi atakuletea, kama ni pambaji atakukumbatia, kama ni maneno mazuri atakwambia barakallahu fik, Allah akubariki, maneno ya kheri chungu mzima atakupatia. Na mahali panapohitajika kusaidiwa kwenye jambo hilo la furaha atakuwa na wewe. Na unapopatwa na jambo la kukuhuzunisha na kukusononesha, yule jirani ambaye atakuwa ni mwema atakuja kukupatia yani tahnia, yani kukupatia pole, umefiwa, atakuliwaza, atakuwa na wewe, atakusaidia kama ni masaili ya ugonjwa, ni masaili ya kuzika, yote atakuwa anashirikiana naye. Kwa hivyo hichi ni kipimo. Ukitaka kujua kwamba huyu jirani niliye naye mimi au huyu jirani aliye ubavuni mwangu mimi ni mwema au si mwema, chukua kipimo hiki. Hichi ni kipimo muhimu sana. Hichi ni kipimo muhimu sana. Je, jirani yangu ayafanya haya ambayo tumefundishwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Na wewe pia ukitaka kujijua kwamba wewe ni jirani mwema au si mwema, je, jiangalie pindi jirani yako anapokuwa na jambo zuri la kheri, wewe washiriki na yeye, waweza kwenda kwake na ukamsaidia. Na anapopatwa na jambo la huzuni, je, waenda kumliwaza? Kwa hivyo jambo la tatu asema Mtume, aljaru salih, mtu akipata jirani mzuri, shekhe, umepata furaha. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema jambo la nne, walmarkabul haniu, ukipata kipando ambacho kitakuwa ni kinyonge kwako wewe, yani manake wewe una kicommand, kama ni pikipiki, ni tuktuku, ni gari, ni mnyama, manake inakufanya yani lile gari linakufikisha mahali unapotaka kwa wakati unapostahili na hupati yani stress zozote. Hii ni moja katika furaha. Kwa hivyo kumetajwa mambo mangapi? Manne. Narudia tena kwa haraka. La kwanza, mwanamke mwema. La pili, almaskanu lwasi, nyumba ya kukutosha. Ya tatu, aljaru asalih, jirani mwema ambao ndio mahalu shahid. Na ya nne, almarkabu lhani. Almarkabu lhani, kipando kizuri chenye kukutosheleza wewe. Kinyume chake Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wa arba'u min ashaqawa, kuna mambo manne ambayo haya mtu akiwa nayo hayuko kwenye furaha, yuko kwenye tatizo kubwa sana, yuko kwenye kukosa amani.
Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, angalia, ukiangalia hii hadithi moja, Mtume kwenye uzuri ameanza na mwanamke mwema, lakini kwenye kusifu ya mambo mabaya ameanza na aljaru sui, jirani mbaya. Aljaru suu, utakapopata jirani mbaya, Sheikh, ukipata jirani mbaya aweza kukuharibia hata wema wa mke wako, aweza kuharibu hata wema wa watoto wako, aweza kuharibu hata wewe mwenyewe, aweza kukufanya ukakosa amani. Aljaru su, tunao majirani wangapi ambao wanaleta fitina kwa wake zetu, kwa watoto zetu. Mama hayuko ndani ya nyumba ile, akija aja kuelezewa, basi mume wako bana alifanya kadha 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 kadha, alileta mwanamke kadha kadha kadha, na sio jambo la ukweli. Na vile vile ikiwa yule mwanamume hayuko amekuja, baada ya kufika kwake jirani yule ambaye ni mbaya, hatuzungumzii ikiwa swala la ukweli ama la uongo ama nini, tunazungumza tu ule uhalisia wa majirani wabaya walivyo. Anakuja anamwambia mwanamume, bana, huyu mke wako ana kadha kadha kadha, na kumbe maskini ya Mungu ni jambo tu la kubunishwa na kuwekelewa. Kwa hivyo ukipata jirani mbaya, Sheikh, umekosa furaha katika maisha. Jambo la pili, Mtume akasema walmar'atu suu, na mwanamke muovu, mwanamke mbaya. Ukipata mwanamke muovu, wallahi umekosa furaha katika maisha yako, waweza tamani hata kujiua mara nyingine. Ukipata mwanamke ambaye ni muovu, kisirani, asiyejali, asiyemtambua Allah, asiyejali utu, asiyekuwa muungwana, asiyewajali watu, wallahi alazim utakuwa ni mwenye kukosa furaha katika maisha yako. Jambo la tatu, Mtume akasema walmaskanu dhayiqu, na kupata sehemu ya kuishi yenye kuwa na dhiki, walmarkabu suu, na kipando ambacho sio kizuri. Kwa hivyo utakuta kwenye hadithi hii ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam na vile vile katika hadithi ambayo amepokea Nafi, bado Mtume sallallahu alaihi wasallam atusisitiza na kutuhimiza umuhimu wa sisi kuwafanyia wema na kuwafanyia haki wa majirani zetu ambao tuko nao. Itakuwa ni makosa ikiwa sisi kama Waislamu ndio watu wa kwanza ambao tunazivunja zile huquq aljiran, haki za majirani. Angalia hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyopokea Abi Huraira, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man kana yu'minu billah, yoyote mwenye kumwamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, fala yu'dhi jarahu, asimuudhi jirani yake. Simuudhi jirani kama ni kweli wamwamini Allah. Waman kana yu'minu billah, na yeyote mwenye kumwamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, falyukrim dhaifa, basi amkirimu mgeni wake. Waman kana yu'minu billah, na mwenye kumwamini Allah, wal yawmil akhir, na siku ya mwisho, falyakul khaira, aseme mambo ya kheri, au liyaskut, au anyamaze. Ahiba fillah, haya yote ambayo tumeyazungumza katika ayati na hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, utakuta hadithi hizi na aya hizi zinakuja kumhamasisha Muislamu, hasa zinawahamasisha watu wote ala al-umum, muslim wa ghairi muslim, Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Lakini hasa kwa sababu sharia ni ya Kiislamu, hasa zinamraghibisha na kumhimiza Muislamu ya kwamba Muislamu, kuwa na hadhari sana na jirani, kuwa na hadhari sana na jirani, usizivunje haki za jirani, usiwaudhi majirani, usiwakere majirani, usiwafanye majirani zako kuwa watakosa amani kwa sababu yako wewe, bali unatakiwa kuyafanya mambo ambayo mambo hayo ni ya kheri kiasi cha kwamba majirani zako watakuwa wanajivunia kwako wewe. Wakikuona wamemuona mtu, ikiwa ni watoto wamemuona baba yao. Wakikuona wale ambao ni wake wa majirani zako wamemuona shemegi yao au kaka yao. Vile vile unatakiwa kuwa jirani ambaye kwamba ukionekana na wanaume wenzako majirani wamemuona ndugu yao. Vile vile unatakiwa kuonekana kwamba jirani ni kioo kizuri ambacho wewe wanaweza kukuiga.
Mpaka wakuchukulie mfano, watu wakizungumza katika majirani wanasema, mbona sisi tusiwe kama babake fulani, mbona tusiwe kama familia fulani? Angalia wanavyoishi, wanavyoamiliana na watu kwa uzuri, wanazungumza vizuri, wanaelewana, wanawasaidia watu, wanahudhuria katika matatizo ya watu na kuwafariji na kuwasaidia. Hivyo ndivyo anavyotakiwa Muislamu kuwa. Unafaa kuwa royal model, kielelezo chema kama alivyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, katika kuyazungumza masala haya ni mengi, lakini tutosheke na haya machache ambayo leo tumejifundisha. Tuwe kielelezo chema na kiigizo chema katika kuwalinda majirani zetu na kuwafanyia wema majirani zetu. Aqulu qawli hadha wa astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qulu jamia astaghfirullah. Subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairal jazaa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.